Kama kawaida.
Bwana, hongera sana kwa ushindi.
Kawaida tushazoea. Hizi raha tushazoea sana.
Mshaweza kushinda 4-4 ngapi?
Tushazoea.
Hebu tuambie kwa kiwango ambacho kilichoonyeshwa leo na Steven Mukwala.
Okay.
Unakionaje, unakizungumziaje?
Mimi sijawahi kudoubt hata siku moja uwezo wa Steven Mukwala. Kwanza yani katika mojawapo ya wahesabu ambao wachezaji ambao nawahesabu sana na nawahusudu sana Simba ni Steven Mukwala. Kupata striker ambaye anaweza kuanza kukabia mbele kwa speed, anakaba mpaka mwisho, ni ngumu sana kwa karne hii. Tushazoea mastriker wengi wanasubiria tu position hawezi kukaba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tumesajili kwa Simba. Yeah.
Unafikiria pia kiwango cha Jean Ahoua.
Huyo hazungumziwi. Hakuna MVP anatokea hapa Coast ambaye ana akili hata siku moja. Namba 10 ile aliyopewa ina majukumu makubwa sana, na yale majukumu Ahoua anaweza kuyabeba. Anaweza kureceive mipira, anaweza kujua Mkafani yuko wapi, Mkafani yuko wapi. Kwa hiyo tuendelee kuwapa wachezaji muda. Tuendelee kuwapa. Na mtu ambaye mmoja pia ambaye namuhesabia kuwa MVP tena Tanzania ni Jean Charles Ahoua. Sure.
Tumeona kikosi ambapo kilikuwa imeingia Tanzania Tabora mpaka kwenye na Fountain Gate. Hebu tuambie kwa kiwango ambacho timu ya Simba ilipofikia ina uwezo wa kubeba ubingwa wa NBC.
Yeah, uwezo tunao kwa sababu si ubingwa ni kawaida yetu, tushazoea, lakini kuna kupishana tu. Unajua huwezi kuwa kila siku unakimbia, wewe lazima uwe na mtu ambaye anakukimbiza. Kwa hizi ni mbio za kawaida, kuna muda hivyo hivyo, yani ni kawaida yani.
Lakini pia kuna ratiba imetoka ya shirikisho na Al Ahly.
Yeah. Sure. Yeah.
Hebu tuambie kwamba kwa kikosi hiki unachokiona cha Simba cha sasa hivi ambacho ni ubaya ubwela, mnaweza mkafunga Al Ahly?
Sijawahi kufunga na timu yoyote kutoka Sudan. Timu ambazo zinaweza kucompete na timu kama Simba ni sio za Sudan. Timu kutoka South Africa, Misri, hapana, hapana, hapana.
Lakini hali ya hewa imebadilika.
Kwa sisi tutegemee tu kwenda hatua ya makundi, ni utaratibu. Alafu ni shirikisho ni kombe, yani tuseme kama nisemaje, ni kama bonanza kwetu. Kwa hiyo sisi tutegemee mazuri, kwa natarajia makubwa kutoka
Katika michuano hii
na dharau kombe la, lakini ni kombe kubwa pia, ni kombe ambalo lina timu kubwa ambazo zinashiriki pia. Kwa hiyo tuendelee kusupport timu, tuje uwanjani, wape wachezaji morali kama Mukwala alivyokuwa anaimba leo, inamsaidia mchezaji kuwa na kwa tuendelee kusupport timu yetu, tusiwe disappointed kwa sababu ya tunacheza shirikisho. No, ni kombe kubwa, ni kombe ambalo karibia miaka 15.